Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Majmua na idhaa ya Salafi Da'wah East Africa, Afrika ya Mashariki, ya kuletea kisomo cha sauti cha makala yenye anwani ya Chenye kukata Shubha ya Mjinga na Mwenye Vitimbi, inayodai sisi hatuchukui ilmu kutoka kwa wanafunzi wa ulamaa wakubwa, au kubatilisha madai ya mpotevu na jahil yenye kudai sisi hatuchukui ila kutoka kwa maulamaa wakubwa, na kubainisha kuwa hili ni neno la haki lililokusudiwa batil. Imeandikwa na Sheikh Nizar ibn Hashim al-Abbasi as-Sudani hafidhahullah. Swali: Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wetu kipenzi, Allah akufanyie ihsani. Ewe shekhe wetu mbora, nimekuwa na raghba kuwataka ufafanuzi, ikiwa mtaruhusu, kuliweka wazi jambo lifuatalo. Baadhi ya watu kwetu Urusi wanasema sisi tunajitosheleza na wanawachuoni waliokuja baadaye na waliotangulia. Waliokuja baadaye kama vile Sheikh bin Baz, Al-Uthaymin, Muqbil Al-Wadi'i, Al-Fawzan na wengineo. Hatuhitaji tulabul ilm. Je, hii kauli ni sahihi? Jawabu, anasema Sheikh Nizar hafidhahullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ninawakaribisha. Allah awafanye mtengenee nyinyi na sisi. Hawa watu kauli yao si sahihi abadan, inapingana na Uislamu na manhaji zake na usuli za ilmu na misingi na kanuni zake, na lengo na muishilizo wake ni kuwa ufungwe mlango wa ilmu na upokeaji wa ilmu, ufundishaji wa ilmu na ulinganizi kwa Allah Taala. Na sisi tuwauliza swali, hawa kibar wa zama hizi na wa kabla yao katika waliotangulia, ni kwa nini walikuwa wanafundisha na kudarasisha wanafunzi wao na wanaandika kwa ajili yao na kwa ajili ya watu vitabu? Je, sio ili waieneze ilmu na waifundishe kwa wanafunzi wao na wawaandae na kuwaasisi juu ya ilmu ili wasimamie kazi na wadhifa ule ule baada ya kuandaliwa kwao na kuwa kwao na nguvu ya kiilmu na kupewa kwao ijaza na kuidhinishwa kwao, ili wawafundishe watu na wawakuze na wawatayarishe na kuwaandaa wanafunzi wanazibeba ilmu zao ambazo walizichukua kutoka kwa ulamaa wao wakubwa, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kufundisha na kuongoza na kulea masahaba zake, radhi za Allah juu yao, juu ya ilmu na haki, ili kuenezwa hiyo ilmu na kufikishwa. Na katika hadith imekuja akisema sallallahu alayhi wasallam, hakika maulama ndiyo warithi wa manabii. Na wakasimama kwa hilo masahaba, ubora wa kusimama, na wakaifikisha na wakaifundisha, yani ilmu walioichukua kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakaifikisha kwa matabi'in, yani waliowafuatia wao, na hawa nao matabi'in wakafanya hivyo hivyo Kwa waliowafuatia wao, wakaifundisha ilmu na wakainakili pia kama walivyoichukua hadi ikatufikia sisi ikiwa safi kabisa kama ilivyo katika zama zetu hizi. Na ndivyo hivi ndivyo inavyonukuliwa na inavyoenezwa na inavyofikishwa ilmu hadi mwisho wa zama insha Allah, kwa sababu ilivyo ni kama ilivyotajwa katika sunna ya kuwa halitoacha kuwepo kundi juu ya haki lenye kudhihiri mpaka mwisho wake, na lenyewe ni lenye kudhihiri juu ya haki na lenye kusaidiwa kwa fadhila ya Allah juu yao, kwa sababu walijifunza ilmu na wakaifundisha na wakaifuatisha kwa utekelezaji na wakaitekeleza amri yake Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema, jifunzeni ilmu kabla haijanyakuliwa. Alhadith. Basi hakika hii ndiyo ilmu na maslak au mapito yake. Ulamaa wanao wanafunzi wao, na hawa ndio wajuzi zaidi wa maulamaa wao, na wanawaunganisha watu na haki na watu wa haki, yani maulama. Basi haya ni madai au haya madai na hii kauli, lengo lake na mwishilizo wake ni muovu mbaya juu ya watu kwa ujumla na tulabul ilm, haswa wale ambao waliokuwa katika ngazi za mwanzo, kwa sababu wao lau kama si Allah atawasalimisha watageuzwa na kuwekwa mbali kutokamana na mashaikh wa sunna na wanafunzi wao waliokita kielimu, na hapo ndipo wataingia katika malezi ya wapotevu waliopondoka na watu wa ahwa, yani watu wa bid'a. Na hii shubha dhaifu ni katika shubha za watu wa matamanio na bid'a zamani na sasa, kama vile marafidha Shia ambao waliwakataa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wakawakufurisha na wakajizuia kuchukua haki na dini na ilmu kutoka kwao, na wakaifunga ilmu na haki kwa uongo na uzushi kwa Ahlul Bait na maimamu wao. Na hivi ndivyo walifanya makhawarij, wakawakataa masahaba radhi za Allah ziwe juu yao, na wakawatusi na wakaacha ilmu zao, wakapotea na wakapoteza wengine, na wakazua katika dini na wakapotoka na wakazuiliwa na kila kheri. Kisha wakadhihiri makhawarij wa kisasa na shubha hiyo hiyo, na wakasema hiyo kauli juu ya maulama wa sunna wa zama zetu na kwa waliosoma kwao na wakahitimu kutoka katika mikono yao, pale aliposimama Sheikh Rabi' na wengine awalipe wao Allah, pale walipofichua manhaj ya makhawariji wapya katika makutubi, masururi na wale waliopita katika mapito yao katika makundi na jumuiya na majopo ya kihizbi kama vile Ihya Turath na Ansaru Sunna na Darul Birr na wengineo wengi. Basi wakampiga vita Al-Allama Sheikh Rabi' na waliokuwa pamoja naye, na wakaeneza na wakaasisi shubha ile ya kudai tunachukua na tunafanyia kazi maneno ya kibar tu Allama Ibn Baz na Al-Uthaymin na hadi mwisho, bas hao tu yani, ili wawageuze vijana wa umma mbali na salafia ya wazi na manhaji yake ambayo ameilingania na anailingania Sheikh Al-Allama Rabi' na walio pamoja naye katika masalafi ulama na tulab, kwa ubainifu na kwa uwazi.
Na kwa kutetea na kwa kuwarudi mukhalifin, wenye kukhalifu, na kuzibatilisha shubha zao na madai yao. Kisha akabeba bendera ya hii shubha yenyewe kabisa Ibn Hadi al-Fattan, mtu wa fitna, pindi alipomradi na akabainisha upotevu wake na kupondoka kwake katika sunna Al-Allama Rabi' na masalafi, Allah wahifadhi. Ameijaza Ibn Hadi dunia na makelele ya kudai juu yenu al-akabir, akikusudia kuwaangusha wanafunzi wao masalafi na walinganizi wa sunna ambao wamemkhalifu na wakaenda na kibar kwa fadhila ya Allah juu yao, ili awageuze na kuwaweka mbali watu kiujumla kutoka kwao na tulabul ilm hususan. Basi akaenda na madai haya ya uongo maovu ili awaangushe kibar ambao wamemkhalifu na wakampinga. Basi watanabahi vijana katika miji ya Urusi na mingineyo katika miji ya duniani, na watahadharishe na mfano wa hizi shubahat dhaifu zenye kuchekesha wakati huo huo. Kwa nini zinachekesha? Ni kwa sababu hao kibari wenyewe, Allah walipe, zamani na sasa walikuwa wakiwasifia wanafunzi wao na ndugu zao kama vile Allama Rabi' na wengineo kwa kheri tupu, na wanawaelekeza watu kwao na wanawanasihi watu nao kustafidi kutokamana na ilmu zao na manhaji yao ya kisalafi iliyo wazi kabisa, kama ambavyo hilo limethibiti na limehakikika na limeenezwa katika tazkiyat na sifa nzuri za wanachuoni wa sunna Ibn Baz na Al-Albani na Al-Uthaymin na Al-Jami na hadi mwisho kwa Allama Sheikh Rabi' na watu wa Madina masalafi. Basi natumalizie, Allah atuwafikishe sisi na nyinyi kuwa watu wa hii shubha batil katika uhalisia wa jambo ulivyo na uhakika wake hawako pamoja na kibar wala hawako na wanafunzi wa kibar kivyo vyote. Wao, yani nakusudia watu wa hii shubha, imma watakuwa ni wajinga, hawajui uhakika wa ilmu na manhaji ya salafi wala uhakika wa maulamaa wake, na hakika wao wanarudia rudia tu walioambiwa na waliochukua kutoka kwa wapinzani wa masalafi, au wao ni watu wa matamanio na makundi yaliyopotea katika sunna, na wanakusudia kuwapiga masalafi na da'wa yao na kuwapasua, kuwagawanya na kuwageuzia mbali na ilmu na ulama na manhaji yao ya kisalafi. Allah ajalie vitimbi vyao katika makoo yao. Basi ni wajibu kutahadhari na kutanabahi na kuwa na werevu na kuamka kuhusu hili na kutafuta ilmu na kujiunganisha na maulamaa na wanafunzi wao na kumwomba Allah al-afia na kuthibiti katika haki. Allah atuwafikishe wote katika yale anayoyapenda na anayoyaridhia. Na ameiandika Nizar ibn Hashim al-Abbas mwezi 8 Rabiu Thani mwaka 1444 Hijria.